Sikia ikinenwa ya kwamba imani pasipo matendo imekufa, kwa maana haiwezi kuleta matokeo yoyote mazuri. Na mimi leo kwa neno la Roho wa Mungu ninasema ya kwamba imani pasipo ujasiri imekufa, haiwezi kuleta matokeo makubwa. Kwa nini haiwezi kuleta matokeo pasipo ujasiri? Kwa sababu unaweza ukaiona njia mbele yako na ukawa na imani ya kwamba unaweza kupita salama katika hiyo njia pasipo changamoto wala shida yoyote. Ila utakapoanza safari ya kwenda, utapoanza kuondoka, kupiga hatua, ghafla unaanza kuogopa, hofu inaingia ndani yako, unarudi nyuma, unaona hii njia hapana, siwezi kupita, siwezi kuendelea mbele. Nini kitakurudisha nyuma? Imani unayo, lakini umekosa ujasiri, umekosa ujasiri. Imani ipo, imani ilikwambia hapa unaweza kupita salama. Unapoanza matendo, ile imani kuiweka kwenye matendo, ghafla woga unaingia, ujasiri unakosa. Hauwezi kwenda. Imani pasipo ujasiri hauwezi kwenda. Woga ukitawala ndani yako, ujasiri usipokuwepo, imani ni ngumu kuzaa matunda. Kwa maana hiyo, wengi wanayo imani, wanamwamini Mungu, wataamini hivi na hivi, wanaamini hapa naweza kuvuka, lakini wanakosa ujasiri. Ndiyo maana ukiangalia katika Yoshua 1 mstari ule wa 8 wa 9, Mungu anamwambia, je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kwa nini Mungu anamwambia Yoshua uwe hodari, uwe na ujasiri, uwe na moyo wa ushujaa? Kwa sababu alijua kwamba Yoshua anayo imani juu ya Mungu wake, lakini asipokuwa na ujasiri ni ngumu ile imani kuleta matunda, kuleta matokeo yaliyo mazuri. Tutapitia mara moja Yoshua 1 uone undani wa hiki ambacho nakiongea siku ya leo. Mungu anasema na wewe kwa habari ya ujasiri ndani yetu. Mara nyingi tunakuwa na imani isiyoleta matunda kwa sababu tunakosa kitu kinaitwa ujasiri ndani yetu. Yoshua 1 mstari wa 9, Mungu anasema na Yoshua ya kwamba, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu ameanza kumwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa... Hakumwambia uwe na imani, alimwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Alijua kwamba imani anayo kubwa juu ya Mungu wake. Kwa nini? Kwa sababu ameona matendo tokea Mungu ameyatenda kupitia mkono wa Musa mpaka anafika yeye. Imani juu ya Mungu anayo, lakini Mungu anamwongezea kitu kinaitwa ushujaa, ujasiri. Uwe na moyo wa ujasiri. Hiyo imani itakuwa na matokeo makubwa sana pale ambapo utaambatanisha, utakuwa na imani, utakuwa na ujasiri ama moyo wa ushujaa, utakuwa na kitu kinaitwa matendo. Kwa hiyo utachukua imani utaweka kwenye matendo, ukiambatanisha na ujasiri ama moyo wa ushujaa, na uwe hodari katika hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana, atupe roho ya ujasiri, atupe moyo wa ushujaa. Na wakati mwingine ukiona kama imani unayo lakini kuna uoga, kuna mashaka ndani yako, nenda mbele za Mungu, piga magoti, mwambie Mungu, nivike ujasiri wako, Nipe ujasiri. Imani ninayo, lakini ujasiri sina. Nipe ujasiri, nipe moyo wa ujasiri, moyo wa ushujaa. Na Mungu atakuwa mwaminifu, atatenda kwa ajili yako. Mungu akubariki na tukutane katika sehemu ijayo. Amen.